Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada mrembo Aaliyah. Tuko hapa na mwanadada mrembo Aaliyah. Niko kwenye peji yake huku. Niko kwenye peji yake huku leo tuangalie picha mbili tatu ambazo bwana Aaliyah kaweza kuziposti. Alafu hapa ameposti tu hizo picha, alafu anakuja kusema kwamba kwetu shega tu. Kwetu shega tu. Unaona bwana, lakini pia hapa akaja akasema the big the risk the bigger, kwamba the bigger the risk the bigger the win. Kwamba bwana pale ambapo unajitoa muhanga kwa big issue ndivyo ambavyo unapata pia matokeo mazuri kwenye hiyo big issue. Yakaja akasema kwamba mbona kitovu sikioni aisee. Yakaja akasema ukione cha nini? Yakaja akasema kwamba anacho kumbe, kwa sababu kwamba ni hatari, kwa sababu kwamba kitu muhimu ilikuwa kwamba kitu muhimu ilikuwa ni Calvin Klein na sio caption. Huyu akaja akasema kwamba we acha tu. Anasema wadada siku hizi nao wanaonesha boxer. Anasema dunia hii jamani. Pia akaja akasema watu bwana, kwa sababu kwamba wacha kuvaa kwamba wacha kuvaa chupi kwamba wameacha kuvaa chupi sasa hivi wanavaa boxer. Akaja akasema kwamba washaelewa ila hawa ndo mama zetu, tusiseme sana isije kuwa ni laana tupu ikatupata. Mwingine pia akaja akasema nakupenda sana, sema kipato changu ndo hivyo kinafanya niogope kukwambia hata mambo. Naona bwana. So hapa anasema nakupenda sana Aaliyah, lakini kipato changu ndo hivyo kinafanya niogope hata kukwambia mambo. Yakaja akasema haisaidii kaka. Yakaja akasema pia kwamba haijalishi unapitia magumu mangapi kwenye maisha yako, lakini tafadhali usi like comment yangu na simu ya Android. Yakaja akasema pia kwamba kazuri kenyewe, kwa sababu kwamba kweli kwa picha hizi ungeweka emoji ya makopa. Yakaja akasema kwamba baada ya kujua maana za emoji hatimaye emoji ya kopa haijawekwa. Yakaja akasema pia kwamba umerudi tena, akaweka emoji ya kulia. Yakaja akasema maisha haya bwana, my always gorgeous. Yakaja akasema umekaa kisanii mpaka unawazidi wasanii wenyewe. Sipati picha ungelikuwa unaimba na muonekano wako sijui ingelikuwaje ise. So huyu hapa anasema Aaliyah kakaa kisanii hadi anawazidi wasanii wenyewe. Yakaja akasema dada unajua kupiga picha. Huyu akaja akasema hii ni mali, hai ni shemeji's voice. Kwa sababu kwamba malikia kwenye ubora wake. Huyu akaja akasema kwamba hii mali unaipa ngapi mzee? Kwa sababu kwamba da pesa bwana, pesa uko wapi? Kuna vitu haviishi utamu. Watu wanataka wanamtamani kweli kweli Aaliyah. Ulizana pesa uko wapi pesa? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba sister Aaliyah, kwa sababu kwamba target the location please. Kwa sababu kwamba the second picture is 40. Akaja akasema pia kwamba my one and only favorite host. Akaja akasema kwamba my favorite media person ever God made. Akaja akasema pia kwamba so hot. Akaja akasema roho ya Simba. Kwa sababu kwamba let's get higher sans, kwamba let's get higher sasa. Akaja akasema kwamba kununa tu. Akaja akasema pia kwamba bosi lazima arudi. Akaja akasema nina zawadi yako Aaliyah. Akaja akasema my crush. Kumbe watu bwana humu ni macrush wa Aaliyah. Haya bwana, akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema Aaliyah kuna kupenda sana we dada yake. Kwa sababu kwamba this is Aaliyah. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba editor kakukosea sana ise. Angali mali mbili hiyo. Kwamba angalia hapa alikuwa ameonyesha kwamba angalia mara mbili hiyo picha. Kuna two color different. Akaja akasema pia kwamba picha ya kwanza nimeipenda. Kwa sababu kwamba studio za Wasafi ni safi, picha safi, Aaliyah msafi.
Mwingine pia akaja akasema kwamba nyie kuna watu wazuri, unaweza kulia ugari. Anasema kwamba haya, unashindwaje kuzama chumvini? Mtu mtamu kwa kumwangalia tu, ukimuonja je mama? Watu ni mauzinzi tu. Watu ni mauzinzi tu. Sema kwamba Aaliyah ni mtamu kwa kumwangalia tu, je kwa kumuonja si ni hatari? Haya, huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba wewe ni mzuri sana Aaliyah. Mwingine pia akaja akasema kwamba ningelikuwa na pesa ningelikuoa Aaliyah. Huyu akaja akasema true that. Huyu akaja akasema pia kwamba nakukubali sana. Huyu akaja akasema musupu, kwa sababu kwamba more life, more blessings, more money. Huyu akaja akasema bosi, kwani huwa unaendaga chooni? Anasema jamani, naombeni mnifollow basi, bosi wa penzi. Huyu akaja akasema pia kwamba Aaliyah, my all time role model and inspiration. My all time role model and inspiration. Mwingine pia akaja akasema we love you so much Aaliyah. Mwingine pia akaja akasema wewe ni mzuri sana. Mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba kiuno kipo juu sana Aaliyah. Akaja akasema hii pesa sasa hivi ningeoa. Juu my dream wife ni huyu. Akaja akasema mashallah, dada Aaliyah mzuri sana, kwa sababu kwamba mwanamke mrembo zaidi duniani kwenye swala la uzuri hamna anayekufikia dunia nzima. Akaja akasema the girl I like. Akaja akasema favorite girl, kazuri halafu kanajua kuvaa. Huyu akaja akasema kwamba mtu wa maana kabisa, such pretty presenter. Huyu akaja akasema beautiful and gorgeous woman, never seen it before. And after pictures. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.